Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wizara ya Habari, Utalii na Urithi imesema kuwa hadi kufikia mwishoni mwaka huu itakuwa imevuka lengo iliyowekewa na serikali la kutimiza watalii 500,000 ifikapo 2020. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utalii na Urithi Mahamud Thabit Kombo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tamasha la utalii linalotarajia kufanyika wiki ijayo visiwani humo. Alisema kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa zilizofanyika mwaka jana zilionyesha kuwa watalii milioni 1.3 walitembelea hapa nchini, huku kati yao 433,424 walitembelea Zanzibar.
Uwasilishaji utakaofanyika juu ya utalii wa dhamana, kuwa na utalii wa dhamana ili kulinda mazingira yetu, kulinda afya zetu na kulinda taka zinazozalishwa na sekta ya utalii, ili zile taka ziweze kutumika kwa shughuli nyingine kupitia recycling, mifumo ya recycling. Asanteni sana. Zanzibar kupitia serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ilibuni utalii kwa wote. Ilikuwa ni kampeni maalum ambayo inaingia kwenye sera ya utalii kwa wote. Utalii kwa wote ni kwamba ilitakiwa kila mwananchi aone faida ya utalii ambayo inapatikana pale Zanzibar. Sio watalii wanakuja, wanakaa hotelini, wanalala, wanakula, wanaondoka. Mwananchi wa kawaida hapati au ama hahisi ile faida ya utalii. Kampeni ya utalii kwa wote ni kampeni shirikishi ambayo inashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa tawala mpaka ngazi ya chini kabisa, ngazi ya shehia. Kwa kule Zanzibar tuna shehia ambayo mwananchi anatakiwa aione faida ya utalii. Hapa wanahusishwa wananchi wa kawaida ambao wanalima mboga mboga, wananchi wa kawaida ambao wanafanya kazi kwenye zile spice farms, wananchi wa kawaida ambao wanazalisha zile spices ili waweze na wao kufaidika na utalii moja kwa moja. Wanafaidika jinsi gani? Wakati mtalii anatembelea maeneo hayo, kwanza mtalii akitua Zanzibar anatumia chakula. Kwa hiyo kile chakula mara nyingi tuna promote kupitia utalii kwa wote, kampeni ya utalii kwa wote, ili yule local supply aweze kuhudumia sekta ya utalii, chakula chake kiuzwe kwenye sekta ya utalii, viungo vyake viweze kuuzwa, yani spices viweze kuuzwa katika sekta ya utalii. Lakini hapo hapo hata biashara nyingine kama vile mboga, mboga za majani na kadhalika, samaki kwa mvuvi, wote hao wanafaidika na sekta ya utalii. Tumefanya upembuzi hivi karibuni, ama naweza kusema utafiti mdogo, na tumeona kwamba sekta ya utalii inanunua takriban 60% moja kwa moja locally kupitia kwa mvuvi, na ndio maana unakuta bei ya samaki, bei ya nyama, bei ya kitoweo chengine kwa Zanzibar ni kubwa zaidi, kwa sababu sekta ya utalii inalipa fedha nyingi zaidi na kwa ushindani kupata the best product. Lakini mkulima wa kawaida, mkulima anayelima.
Katika hatua nyingine, Kombo amesema kuwa wameanzisha utaratibu wa watalii kufundishwa kupika vyakula vya Kizanzibari. Kombo pia amezungumzia hali ya usalama visiwani humo kwa kusema kuwa umeimarishwa. Kwa upande wa katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Abdullah Mohamed Juma amesema kuwa unauihisha utalii uwe wa watu.
Wote. Hii utalii kwa wote itaelezwa, lakini utalii kwa wote kwa Zanzibar ina maana ile ambayo mara nyingi tumeikopia kutoka nje, inasemwa PPP. Zanzibar kuna tafsiri yake, haishii kwenye public private partnership. Zanzibar ile inatafsiriwa kwamba ni public private and people partnership. Kwa hiyo Zanzibar people, ile private na public tayari imezoeleka sana. Kwa hiyo Zanzibar kimeongezwa kitu people. Nafikiri tutasikia mheshimiwa mwenyewe atakisema kikoje hicho people, na katika hiyo sera ya utalii kwa wote Zanzibar, kwa maana ya kuwafaidisha wananchi wote. Asante mheshimiwa.